Tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu pendwa ya Kim Media, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia chaneli yetu pendwa ya Kim Media. Yani nikiwa namaanisha notifications za matukio ambayo yana trend pamoja na kumeki headline kila siku Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa moja kati ya matukio ambayo yameweza kuzua gumzo katika mitandao ya social medias ni kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz, ambapo familia hii inamhusisha wazazi wenzake, nikiwa namaanisha Zari the Boss Lady pamoja na Tanashadona. Kama ambavyo tunafahamu kuwa Diamond Platnumz amezaa na Zari the Boss Lady watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia vile vile amezaa na Hamisa Mobetto. Japokuwa tetesi tetesi na fununu, familia Diamond Platnumz pamoja na yeye mwenyewe anamkataa Dylan na kusema kwamba sio mtoto wake, lakini pia hamjali. Kama ambavyo tunaona kwamba ni mara nyingi Hamisa Mobetto amekuwa ni mtu akitoa malalamiko katika mitandao mingi ya social media kuwa Diamond Platnumz pamoja na familia yake, nikiwa namaanisha Mama Dangote, ni kama wamemtenga Dylan na wanakuwa wanajali familia ya Zari peke yake pamoja na ya Tanasha. Lakini pia kama tunafahamu kuwa Diamond Platnumz amezaa na Tanashadona kutoka nchini Kenya, na mtoto wao anaitwa Junior JR, kama hivyo. Sasa habari kubwa ambayo imeweza kuzua gumzo kupitia hii familia Diamond Platnumz, ambapo imeweza kuwahusisha hawa wazazi wenzake wawili Tanashadona pamoja na Zari the Boss Lady. Ni vita ambayo hii vita hatujui ni nani ambaye atakuwa mshindi, hatujui ni nani ambaye ataweza kufanikiwa katika hii vita. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu, lakini kwa wewe ambaye hufahamu niweze kukufahamisha kuwa wiki iliyopita tuliweza kumuona Naseeb Junior ambaye huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na Tanashadona, amekuja nchini Tanzania mpaka tukaweza kumuona amehudhuria 40 ya mtoto wa Manara Gharib. Lakini watu wengi wakaweza kusema labda huenda mtoto yule amekuja na mfanyakazi au mtu ambaye anamsimamia yule mtoto Naseeb Junior. Kumbe bwana sivyo, ni amekuja na Tanashadona. Na siku ya jana tuliweza kuona video nyingi zimesambaa katika mitandao mingi ya social media zikimuonesha Tanashadona yupo nyumbani kwa Diamond Platnumz kabisa, amejilaza pamoja na mtoto wake Naseeb Junior, lakini pia vile vile pembeni kwenye kochi yupo bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa wengi wakaweza kujiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea, Hili sakata sakata linaloendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha, je, wamerudiana au imekuwaje? Sasa kaa nami mwanzo mpaka mwisho ili niweze kukujuza imekuwaje, lakini pia vile vile niweze kukujuza hiki kitu ambacho kipo kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Tanashadona ni kitu gani. Lakini pia vile vile usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare na kudropisha komenti zako hapo chini. Mimi nitapita na nitaondoka nazo. Na moja kwa moja tukienda katika lile kubwa ambalo limeweza kutrend, ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady. Kama mtu tunamfahamu kwamba huu ni mwanadada mrembo ambaye ana matashtiti yake, yani akitua nchini Tanzania, yani kila mtu atafahamu kwamba Zari ametua nchini Tanzania, tofauti na Tanasha ambapo tumemuona amekuja, lakini watu wengi walikuwa hawajafahamu kama amekuja mpaka siku ya jana video ambazo zilianza kuvuja, tukaweza kufahamu kwamba Tanashadona ameweza kuja nyumbani kwa Diamond Platnumz. Sasa kitu kubwa ambacho Zari ameweza kukifanya ni kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram, kitu ambacho wengi wakaweza kusema kwamba Zari kitu alichokifanya ni kutokana na uwepo wa Tanashadona kwa Diamond Platnumz. Yaani ni kwamba Zari tunasema kwamba ame move on, yuko na mpenzi wake, lakini yupo tu kimwili, lakini kiakili yupo kwa Diamond Platnumz. Na kama ambavyo wengi wanaweza kusema kwamba Zari hawezi kumove kwa Diamond Platnumz, labda huenda ni kutokana na vile ambavyo ameweza kumzalia watoto wawili, Tiffah na Nillan, na hao ndio watoto ambao Diamond Platnumz anawapenda. Sasa ni mtu ambaye anakuwa na wish kwamba anatamani yani Diamond Platnumz angekuwa naye, yani angemuoa akaendelea kulea familia yao na vitu kama hivyo. Na ndio maana watu wengi wanaweza kusema kwamba Zari hawezi kumove on kwa Diamond Platnumz, na hii kimeweza kujithibitisha kutokana na kile ambacho Zari ameweza kukifanya kupitia akaunti yake Instagram. Kwanza kabisa alianza kuposti picha ambazo Za matashtiti fulani hivi za kumtisha Tanashadona, yani kwamba uko katika mjengo lakini mimi niko mbali na kutisha na vitu kama hivyo. Lakini pia akaweza kudropisha comment yake, yani nikiwa namaanisha caption ambayo ina ujumbe wa kuweza yani kusema kwamba like yani anamsema Tanashadona uwepo wake kwa Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, kwamba wewe upo kwa Diamond lakini mimi ni kama tu yani hata kama nipo nisiwepo, lakini yani nipo tu, uwepo wangu upo tu kwa Diamond Platnumz. Mimi ni mtu ambaye nampenda Diamond, lakini pia Diamond ni mtu ambaye ananipenda mimi. Sasa hicho kitu ambacho Zari ameweza kukifanya ni kwamba kinamtisha Tanashadona, kwamba Tanashadona asiweze kuthubutu kurudiana na Diamond Platnumz, aone tu kwamba amempeleka mtoto, lakini hakuna chochote kile ambacho kinaendelea kati ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hayo ni Zari ambayo ameweza kuyafanya, na hayo akaweza kutrendi sana kupitia mitandao mingi ya social media, wengi wakaweza kucomment sana kuhusiana na Zari ambacho amekifanya, na wengi wakaweza kusema kwamba hapa kweli bwana Diamond Platnumz kwanza anampenda Zari, na mara nyingi hata akienda South Africa anafikia nyumbani kwa Zari. Sasa Tanasha kuwepo pale, Tanasha bwana atulie tu, asije akajirudi kwa Diamond Platnumz, maana hii vita ni kali sana. Zari ataweza kuliamsha dude, mwisho wa siku akitoa Tanzania hapa patachimbika. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya wananzengo. Sasa mimi nikuambie tu, usisahau kudropisha komenti zako hapo chini kuhusiana na hili, lakini pia Zari kitu ambacho anakifanya kwa Tanashadona, kumpostia picha za matashtiti na caption kibao ambazo zinamfanya yani ajifeel inferior kwa Diamond Platnumz, ajifeel kwamba yeye amempeleka mtoto lakini sio kama amejipeleka kwa Diamond Platnumz. Jimbo bado lipo kwa nani? Jimbo bado lipo kwa Zari the Boss Lady, ambaye huyu ni mrembo kutoka nchini Uganda. Japokuwa vile vile Zari yuko na mpenzi wake, lakini wakikutana na Diamond Platnumz huenda bwana anapasha kipolo ama nini. Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, lakini pia vile vile una ushauri gani au una kipi cha kusema kuhusu hiki ambacho Zari amekifanya kwa Tanashadona, kuposti picha na kuonyesha matashtiti na kuanza kuweka caption ambazo zinamsema Tanashadona kwamba yeye asijione tu kwamba yupo kwa Diamond Platnumz, ajione yupo amempeleka mtoto, asijione kwamba yupo karibu na Diamond Platnumz ama familia yake ndio familia Diamond Platnumz inampenda sana Zari, na kama tulifahamu kwamba washai kwenda South Africa kwa Zari the Boss Lady. Sasa dropisha comment zako hapo chini, mimi nitapita na nitaondoka nazo, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kulike. Asante.